Watoto wanne wa familia moja ya Bwana Elias Magongo katika mtaa wa Geita kata ya Nyatukala wilaya ya Sengerema wamefariki dunia baada ya chumba walichokuwa wamelala kuwaka moto. Akizungumzia ajali hiyo, mkuu wa wilaya ya Sengerema Mheshimiwa Emmanuel Kipole amesema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2018 majira ya saa 5 usiku. Baada ya timu ya ulinzi na usalama kufika eneo la tukio, ilibaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mshumaa. Aidha, kutokana na tukio hilo, Mheshimiwa Kipole amewataka wazazi na walezi wilayani humo kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kutumia chemli ili kujiepusha na majanga ya moto yanayoweza kuepukika. Baba mdogo wa marehemu Mayengela Shija amesema kutokana na nyumba hiyo kuwa na tatizo la umeme iliwalazimu kutumia mshumaa, na baada ya kuingia chumbani kulala ndipo walisikia kelele za watoto hao wakiomba msaada.
Kutokana na kifo cha watoto hawa ni kwa sababu ya mshumaa kukaa nao chumbani, kwa maana ya kwamba kumbe mshumaa tuuokopeni kuusogeza popote pale chumbani.
Bwana Shija amesema baada ya kufanikiwa kuwatoa chumbani na hatimaye kuwakimbiza katika hospitali ya Mission, baadaye wote walifariki dunia wakiendelea na matibabu. Na amewataja watoto hao kuwa ni Lydia Elias, umri wa miaka 12, mwanafunzi wa shule ya msingi Pambaru darasa la 5, Modesta Elias, umri miaka 9, mwanafunzi wa shule ya msingi Pambaru darasa la 4, Steven Elias, umri miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Pambaru, na Kazingeri Elias mwenye umri wa miaka 8 darasa la pili shule ya msingi Muslim.
Naitwa Madam Jetruda David. Nafundisha shule ya Muslim Sengerema. Kizengere Elias nimefundisha darasa la kwanza mwaka jana na mwaka huu ndo ameingia darasa la pili, na uchungu ambao siwezi kuelezea. Wasii tu wazazi kwamba wawe waangalifu kwa watoto na matumizi ya mshumaa, basi wanapolala watoto wahakikishe wao wenyewe wazazi wanazima mishumaa hiyo.
Malembela Nyanda.
Unasoma darasa ngapi?
La 5A.
Shule gani?
Pambalu.
Ulikuwa unasoma na nani?
Na Lydia Elias.
Baada ya kupokea msiba huu, labda umeupokeaje na unajisikiaje?
Najisikia huzuni.
Kwa nini?
Kwa sababu nimepotelewa na rafiki yangu.
Kwa jina naitwa Rachel Mabinya, ni diwani viti maalum. Msiba huu ni wa masikitiko, ni majonzi makubwa, tuseme ni kama janga. Janga hasa kwenye kata yetu ya Nyatukala, ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Ushauri ambao mimi ningependa kuwapa wazazi ni kwamba kabla hatujaenda kulala, tujaribu kuangalia vyumba tunavyolaza watoto wetu viko katika hali gani, na ikibidi, kwa mfano inavyoelekea kwamba labda ule mlango ulijamu ukashindikana kufunguliwa, basi tugeuze milango yetu iwe tunaisukuma inafunguka kwa nje badala ya kusukuma kufungua kwa ndani.
Naitwa Justina Fungameza, ni muuguzi katika kituo cha afya Sengerema Health Center. Msiba nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana, na nikizingatia ni mtu ambaye tuko karibu naye. Alafu cha kuwaasa wazazi, tunatakiwa kabla ya kulala uangalie watoto wamelala wote, kuna nini kinachoendelea, ndio maana ndio wafunge mlango. Ndio mama unatakiwa uwe wa mwisho kulala baada ya watoto kulala. Sio mama unalala watoto bado hawajalala. Alafu unapowakabidhi binti kulala na watoto, uhakikishe binti yumo.
Mimi naitwa Mheshimiwa Saleh Jumanne Msabaha, ni diwani wa kata ya Nyatukala. Nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana kwamba tumepoteza nguvu kazi ya taifa, tumepoteza vijana wetu wanne ambao walikuwa ni nguvu kazi ya taifa ya mwaka kesho. Kwa hiyo tumesikitika sana. Kwa ujumla kata ya Nyatukala ina simanzi kubwa na masikitiko makubwa kupoteza vijana hawa. Lakini mimi nawasa wananchi wangu wa kata ya Nyatukala na wana Sengerema kwa ujumla, tuwe makini sana kwa matumizi ya mishumaa kwa sababu imeonekana ni hatari kubwa katika familia zetu.
Awali katika ibada ya mazishi iliyofanyika katika kanisa Katoliki parokia ya Yesu Kristo Mfalme mjini Sengerema, Padri Father Patrick Mpoli alitumia maneno haya yenye hekima na busara kuwafariji waliofikwa na msiba huo.
Sisi wa kwanza, hata wanafunzi ndani yao kwenye mtumbu, kwenye ile mtumbu wao Yesu yumo. Injili inatuambia alikuwa amelala, Yesu yumo, lakini dhoruba iliwapata. Ndugu zangu wazazi, ndugu wa karibu wa watoto hawa, tubaki katika imani hiyo.
Dhoruba hii imetupata. Imetupata sio kwamba sisi tuna makosa sana mbele za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu mambo haya yanawapata wanadamu, na hata yeye mwenyewe ambaye ni muumbaji wa haya anaruhusu yatokee kwetu. Sio sisi wa kwanza, lakini hata mitume tumesikia katika Injili yalitokea haya.